Yo, mambo vipi kabisa mchana kwa Masha TV show the Shasta hapa. Leo nina machache ambayo nataka kuyaweka sawa, niongee na nyie. Actually hii video ina base sana kwa wale mashabiki zangu ambao nilianza nao toka kipindi kile niko chini. Toka enzi zile ambapo sikuwa na chochote, unajua ile, sikuwa na mashabiki, channel yangu haikuwa kubwa na vitu kama hizo. Na hata ambao wamekuja juzi kati lakini nao wamekuwa na mapenzi na mimi moja kwa moja, unajua ile. Najua kwa ambao walikuja kwa sababu ya video fulani, kwa sababu ya trending fulani, hawatonielewa maana yangu ya hii video. Kama mnavyojua ni kwa muda sasa sijatengeneza video yoyote kwenye channel yangu, ni kama miezi miwili sasa imeshafika. Na kuna tabia moja imezuka ambayo watu wengi wanakuwa wananifuata Instagram, wengine wanakuja WhatsApp wananitukana, wanasema mimi ni mvivu, wengine wanatukana hadi wazazi wangu, unajua ile. Ni sawa, nilitengeneza mahusiano fulani kati yangu mimi na nyie ya kama urafiki fulani wa ukaribu, lakini naona kama huo ukaribu kuna watu wanaotumia vibaya. Kwenye issue ya kusema kwamba mimi ni mvivu kwenye kutengeneza kazi, unajua msipende kumjaji mtu kwa vitu ambavyo hamvijui. Mngekuwa kwenye viatu vyangu ndo mngejua nini ambacho nilikuwa napitia mpaka nimeshindwa kutengeneza hizo video ambazo nyie mnasema mimi ni mvivu na vitu kama hizo. Labda leo ningependa ku point out vitu vichache ambavyo kwa mwenye uelewa atanielewa, na kikubwa kabla hata sijaongea huko, kama ulikuwa na kinyongo na mimi chochote kile, wewe nisamee tu, nisamee, yani nisamee kabla hata hujanisikiliza sababu zangu, nisamee kwa sababu naenda kuelezea nini ambacho kilichokuwa kinanikuta huko mbele. Kwanza, kitu kikubwa ambacho kimesababisha mimi video zangu sasa hivi ni yani nisiposti video kwa muda mrefu. Sasa hivi sina hela. Video zangu nyingi sana zina cost pesa nyingi katika kutengeneza, hata wale ninaofanya nao kazi lazima niwalipe, cameraman lazima niwalipe, editors na vitu kama hizo. Sasa kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye maisha yangu ambayo yamefanya kidogo hali yangu ya kiuchumi imeshuka, na kama unavyojua huwezi ukamchukua mtu ukamfanyisha kazi bure bure. Kwa hiyo ni sababu moja ambayo imefanya nimekaa kimya kwa muda mrefu pia. Sababu nyingine kubwa, sidhani kama mlikuwa mnamjua cameraman wangu, lakini kuna misunderstandings zilitokea kati yangu mimi na cameraman wangu. Kwa hiyo tukashindwa kuendelea kufanya kazi, na yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa na experience sana na hizi mambo. Alikuwa anajua nini cha kufanya kwa wakati gani, yani popote tutakapoenda inakuwa rahisi kwa kushoot, kwa sababu nimeanza kushoot naye videos ni muda mrefu sana. Ila katika harakati za hapa na pale, kama binadamu tumekoseana, tumeacha kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo hiyo nayo inanipa ugumu, kwa sababu kila nikijaribu kutafuta cameraman mwingine nifanye naye kazi, nikishafanya naye kazi nikija kuzikagua zile videos nakuta ni trash, ni ujinga, ni uchafu. Sasa siwezi kupost videos ambazo hazina quality. Mtu unakuta yeye ndo anakuja kujifunzia kwenye videos. Yote naepuka matusi yenu. Cha tatu, najua kuna wengine muda huu mnaoangalia hii video mtasema kwamba Shasta unajitetea, Shasta una lolote, fanya kazi na vitu kama hizo. Kikweli kuna vitu vingine inabidi mvizingatie, kwa sababu mimi pia ni binadamu kama nyie, mimi pia nina majukumu kama nyie, mimi pia kuna maisha ninaishi nje ya YouTube na vitu kama hizo. Mnapokuwa mnanitukana kwenye mitandao, mnaposoma zile comment, mimi sina moyo wa jiwe ujue, nikisoma naumia pia. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa inanikata moto fulani wa, yani ninakuwa na uoga na content ambazo na nikifikiria idea ya kuifanya, nikijumlisha kwamba sina cameraman, inabidi ni rekodi mwenyewe au nitafute cameraman mwingine ambaye hana experience na hizi mambo. Nikifikiria kuviunganisha vyote nakumbuka matusi yenu. Nikishakumbuka matusi yenu nakufa moyo wa kuendelea kufanya hiyo video. Unajua hiyo nayo ni sababu. Kwa hata nyie pia mnachangia katika hilo swala. Najua sio wote ambao mnanitukana, lakini kuna wale wachache ambao huwa wanapenda kujudge sana bila kujua maisha ya mtu yakoje kwa wakati huo. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kuweka sawa lile swala la kama mlikuwa mnafuatilia video zangu kwa muda mrefu, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Shabani ambaye yule tulivamiaga mechi ya Simba na Yanga Kariakoo, I mean wapi, uwanja Taifa, na yeye alienda kuoga uwanja, I mean alienda kuoga Kariakoo.
Yule jamaa alipotea ghafla kwenye channel yangu na watu wengi wakawa mnauliza maswali yuko wapi hivi na hivi na hivi. Ningependa kutumia tena wasahau kwa sababu sidhani kama nitakuja kupata tena muda wa kuwaelezea hilo jambo, na nimeona sio jambo zuri nikae tu kimya bila kuwaelezea. Yule jamaa mimi sikugombana naye, ila nadhani mnamjua Clever Boy. Yeye alikuwa na tofauti na Clever, wakawa wanashindwa kufanya kazi pamoja. Sasa kwa kuwa walikuwa wanashindwa kufanya kazi pamoja, Shabani akaamua kujitoa. Alinipa wakati mgumu, alinipa option mbili, aidha niendelee na Clever yeye atoke, au niendelee na yeye Clever akae mbali. Sasa nilishindwa kuchagua. Kwa hiyo yeye mwenyewe akafanya maamuzi yake, ikabidi nimwache, niheshimu maamuzi yake. Ndio maana mpaka leo Shabani haonekani kwenye video zangu. Hata mimi ilikuwa inaniuma kipindi cha mwanzo kwa sababu nilishamzoea tu, tushafanya vitu vingi sana. Ni mtu fulani ambaye ukimwambia tufanye kitu fulani tunafanya kweli, yani hana ile longolongo. Lakini sasa kila mtu inabidi tuheshimu maamuzi ya mtu, unajua yeye ameshaamua kufanya vile, inabidi nimwache na vitu kama hizo. Kwa hiyo nadhani plani zangu za sasa hivi, kwanza ningependa kuomba kama mtu unajisikia kunitukana, hebu acha kwanza, kwa sababu yani kwa muda huu unazidi kunitukana unanitoa nje ya reli. Alafu sasa hivi nataka nianze kufanya challenges ambazo nitakuwa najitesa mimi mwenyewe, kama ile niliyofanya ya kutokulala siku 3. Nitajaribu kuwa creative, nifanye videos ambazo kwa sababu sina cameraman, nifanye video ambazo sitohitaji cameraman, nitakuwa najishoot mimi mwenyewe, nitakuwa na kila kitu nakisimamia mwenyewe, ila nitahakikisha tu kwamba hizo video kipindi mtakuwa mnaziangalia mtakuwa mnaburudika na vitu kama hizo. Kwa hiyo sina mtu mwingine wa kumtesa, sina mtu mwingine wa kumtegemea, itabidi nijitese mwenyewe kwa sababu ndo video naona ambazo mnapenda, kama ile niliyofanya, naona wengi mliangalia sana na mkaipenda. Kwa hiyo mnivumilie tu kwa video nitakazoanza kupost. Najua sitokaa vizuri sana kwa sababu nilishazoea kuwa na cameraman. Kwa hiyo cha msingi ni kunivumilia tu, nadhani nitakaa sawa. Kama atatokea cameraman mwingine mbeleni huko, kila kitu kitakuwa sawa. Napenda pia kutoa shukrani kwa wanangu wote ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega kwa muda mrefu. Humphrey, Safi, Aloisi, Big Popa, Makunda, ya mdogo wangu Kinini Manila, yani na wazazi wangu na marafiki zangu wote ambao walikuwa bega kwa bega katika kipindi chote ambacho nakipitia, kwa sababu wao ndo watu wa karibu ambao walikuwa wanajua nini mimi napitia kwa wakati huo, na wao pia ndo walikuwa mstari wa mbele kunishauri, Shasta, usikate tamaa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ni hayo machache tu. Kwa hiyo tu tayari kunipokea kwa vyovyote vile nitakaporudi. Yaani video yote nitakayokuwa na upload nitahakikisha tu itakuwa nzuri kama hizo. Msiache kuni support na kusubscribe kwa channel yangu, share kwa wenzako. Tukutane siku ambayo nitakapoanza kuupload, sijui lini, lakini nitakapoanza kuupload basi video zitakuwa zinafuata. Boom.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.